Lakini hiyo haimaanishi kumnyima mtoto haki yake ya msingi. Elimu ni haki yake.
Koma we. Tulia. Mimi ndo Mama Ashura, ndo nishaamua langu, hakuna kunistopisha. Sijui nadhani unanijua. Sijui umenielewa.
Oh. Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha baa, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali. Kapata kabwana juzi kamumonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. O jamani, Mashura Mashura ndo nilivyo. Oh, Mashura Mashura ndo nilivyo. Oh, Mashura Mashura ndo nilivyo. Oh, Mama Ashura, Mama Ashura ndo nilivyo. Oh.
Kusikia maumivu ni ishara kuwa upo hai. Kuwa na matatizo kunazilisha kuwa una nguvu. Neno uvumilivu lisitumike vibaya kiasi cha kuharibu mfumo wako wa maisha. Kuna mengine hayavumiliki. Huwezi endelea kuvumilia mtu asiyekuheshimu wala kusikiliza katika mambo ya msingi. Kumbuka, siku zote anayependa na kujali sana katika mahusiano ndiye anaishia kuumia. Wanasema upendo wa dhati ana bahati. Unaweza mpenda sana mtu naye akajua, ila yeye atapuuza hisia zako na kwenda kwa mwingine au kukusumbua, makusudi akiamini kuwa huwezi kumwacha.
So mimi si bibi yako wewe. Utaenda kwa bibi. Akakununulie chokoleti anavyokupenda bibi yako sasa. Bana mwanangu upendezi hapa.
Mama Ashura, hivyo mtoto mimi si nimemwandaa kwa ajili ya kumpeleka shule? Na Mama Ashura, wewe unajua kwamba jana mimi nimelipa ada kwa ajili ya wewe kumpeleka mtoto shule. Unambadilisha tena nguo, unataka kumpeleka wapi mtoto?
Kwani ulitaka nikuombe ushauri? Nimeamua kumwandaa mwanangu aende kwa bibi yake. Kwa sababu hapa tunakaa naye, yani bibi yake amesema mleteni huku nikae naye nimemisi. Kwa nampeleka. Kwani kuna haja ya yeye kwenda shule?
Mama Ashura, kwa hiyo mtu akimisi ndio unampeleka kwa bibi yake anasoma? Kwa bibi yake anaingiza kitu gani Mama Ashura? Mtoto anahitaji apate haki yake ya msingi, na msingi wake ni elimu. Sasa wewe leo unataka kumpeleka wapi? Umnyime msingi wake? Mama Ashura, hebu angalia maisha yetu. Mkombozi wetu ni nani? Mkombozi wetu ni mtoto wetu. Mimi na wewe hatujasoma. Pia mtoto asisome. Mama Ashura, huyo ndio mkombozi wa baadaye, na huyo huwezi jua, anaweza kuwa kiongozi mkubwa, anaweza kuwa mtu maarufu, anaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa elimu na sio kingine. Mama Ashura.
Oh, kumbe. Hivi labda nikuulize kitu baba Ashura. Wewe una elimu gani? Kazi yako unafanya kazi gani? Unakaa ofisini?
Au wamesoma wangapi? Tusembuse huyu leo asome awe rais au asome awe waziri mkuu. Wamesoma wangapi kwa mavioni na mavyuo madondokea na wapo kaburini leo hii. Ndio mwanangu aende shule? Hapa mwanangu haendi shule, haendi wapi? Ataishi tu kwa amani.
Lakini hiyo haimaanishi kumnyima mtoto haki yake ya msingi. Elimu ni haki yake.
Koma we. Tulia. Mimi ndo mama Ashura, ndo nishaamua langu, hakuna kunistopisha. Sijui nadhani unanijua. Sijui umenielewa.
Oh. Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha ba, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali, kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. O jamani, Mashura Mashura, oh, Mashura Mashura, oh, Mashura Mashura, oh, Mama Ashura, Mama Ashura, oh, zarau zimezidi mtaani, Baba Ashura na amani, ataficha wapi sura duniani, wanaokulara majirani, kumbe kipenda roho ula nyama mbichi, ilo Baba Ashura kujua, tazama pendoni atatoka vipi paka nawaza kujiua. Avishi vituko Mashura na tali, namuzia mumewe unyumba bila kujali, kapata kabwana juzi kamemonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali.
Una wazimu au unameuka na akili? Kwa hadhi yangu mimi unaweza kunikabidhi hii shilingi 3,500? Mama Ashura mimi wa kupokea 3,500?
Najua. Lakini mke wangu, hii asubuhi ndo tumeamka.
Kwani mimi kimada ni mkeo? Unapaswa kunipa hela nikiwa nyumbani au nitumie kwenye simu? Umesafiri? Sio uko hapa? Baba, nataka nipe. Ongeza hela niende zangu. Sawa eh? Mimi sio kutembea kwa miguu. Ukiniangalia kutembea kwa miguu.
Hivi shemeji.
Safi shemeji yangu, adimu sana sasa hivi.
Nipo.
Umeadimika sana.
Nipo shemeji. Mimi nimepitia hapa kuacha oda. Maana na muda mrefu sana sijapita kwa kuacha oda.
Haya, adimika.
Kwa hiyo nimepita kuacha oda, dada yako atakuja kupitia baada ya oda yake. Mpe anachotaka. Sele, mpe anachotaka. Mambo mengine ni mimi.
Kumbe anachokitaka sio tatizo. Swala kwenda kwenye maokoto kulipana si mshane.
Sele, nishaye kukuundisha mimi?
Unajua mtoto wangu, nikianzisha roho yangu kwa yaani wajiswati na nchi hii. Watoto wako nakwambia
Kwenye biashara siwezi kufanya hivyo. Naheshimu biashara yako shemeji yangu.
Haina shida.
Nimekwambia, mpe dada yako anachokitaka.
Atapata.
Sawa.
Haina shida.
Nashi. Poa shemeji.
Haya.
Oa bro, mzigo ushakata hapa. Fanya mazingira sasa tukachukua hapo.
Kwa basi ndio mzingatia hapo. Sina ndoto.
Nenda kijana.
Nendeni wote kila kitu unajua na kwa magawapi.
Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha ba, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila
Sasa wewe ndugu yangu, inawezekanaje sasa? Yaani wewe ndio umekuwa kama bosi sasa na bosi amekuwa wewe.
Acheni kelele, fanyeni kazi.
Haina noma.
Nyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha baa, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali. Kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. O jamani, Mashura Mashura
Yaani mwanangu, yaani mwaka huu tumechapika
Vibaya mno mwanangu.
Yaani bosi wako, yaani tangia tumeanza kufanya biashara, tulikuwa tunauza miroba kwa miroba. Ila angalia sasa hivi visado viwili, kisado kimoja. Hadi jioni mzigo kibao. Sasa ndio biashara gani tunafanya hizo? Biashara gani? Ah, tatizo bosi wako kwenye kuongea, ila kwenye kutoa mkono wake mfupi.
Au mimi mbona kila siku Kilimanjaro mwanangu pia nacho kila siku picha hicho.
Ngoja nikwambie. Tatizo bosi wako anafanya kazi kitoto. Usibwate.
Samahani, nilikuwa naomba kukuuliza, eti umetumia maji yangu kule chooni?
Hapana, sijachukua. Mimi niko bandani, ndio sijui chochote kuhusiana huko.
Haya, nilikuwa nakuuliza hivi, samahani.
Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha baa, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali.
Yaani Ashura mwanangu, huyu baba yako alichonifanyia leo wala sijakupenda. Yaani kunikabidhi mimi 15,000 na anajua kabisa mimi nakupeleka kwa bibi yako. Hivi uko bibi yako nakuacha utakula nini? Eh?
Kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali.
Alafu nakuacha huku, natakiwa mimi nitoke huku nirudi nyumbani natembea kwa miguu. Hey, yaani usiku nitakuja kumpromosha kipondo baba yako, anijui vizuri.
O jamani, Mashura Mashura,
Nadhani nitakumbushia enzi ya ujana. Wewe mwache chibue.
oh Mashura Mashura, oh Mashura Mashura, oh Mama Ashura, Mama Ashura, oh zarau zimezidi mtaani, Baba Ashura na amani, ataficha wapi sura duniani? Wanaokulara majirani, kumbe kipenda roho ula nyama mbichi, ilo Baba Ashura kujua. Tazama pendoni atatoka vipi, paka nawaza kujiua. Avishi vituko Mashura,
Za saizi.
Salama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Kwema?
Kwema.
anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha baa, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali. Kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. O jamani, Mashura Mashura, oh Mashura Mashura, oh Mashura Mashura, oh Mama Ashura, Mama Ashura, oh zarau zimezidi mtaani, Baba Ashura na amani, ataficha wapi sura duniani? Wanaokulara majirani, kumbe kipenda roho ula nyama mbichi, ilo Baba Ashura kujua. Tazama pendo.